Toa mbali, ndiposa na kuinua. Nilipoita wokovu, uliitika ukaniokoa, ukanijaza.
Mtazamaji mpendwa, ni wakati mwingine njema. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kukutana pamoja nawe katika kituo hiki cha Pendo TV. Nashukuru Pendo TV kunikaribisha kwa ajili ya kukutana na mgeni wetu wa siku ya leo. Nitamsalamia alafu atajitambua. Bwana asifiwe.
Asifiwe sana.
Utaambia watazamaji majina yako.
Majina yangu ni Alice Bunoro Muhati. Natoka Kakamega.
Mgeni wetu amejitambulisha, ametuambia anaitwa Alice Muhati Bunoro. Bunoro, unajua ni ile moto ilikuanga kitambo sisi ukiwasha uwake inakaa kwa jivu, ukiguza inakuchoma. Sasa anaitwa Bunoro. Kwa hivyo tunataka tuongee naye kuhusu mambo ya mama mjane. Yeye ni mama mjane na atajieleza ili wamama wengine ambao hawajakuwa wajane na wajane wapate kujifunza kupitia kwake. Sasa Mama Alice Muhati Bunoro, ulianza kuwa mjane mwaka gani?
Nilianza kuwa mjane mwaka wa 2004.
Sasa mwaka wa 2004 ndio ulianza kuwa mama mjane.
Ndio.
Na kitu gani ambacho kilitokea mpaka ukafika mahali pa kuwa mama mjane?
Sasa mauti ndio ilifanya kwa sababu mume wangu alikufa na mimi nikajikuta tayari niko mjane. Na nikafikiria kukuwa mjane na nikae tu, wacha niende kwa Mungu.
Na sasa mume wako aligonjeka kwa muda gani? Ama alipata ajali ama ilikuwa aje ndio akaaga?
Bwana yangu aligonjeka na hatukujua ni magonjwa makubwa. Hii AIDS. Aligonjeka tu kidogo, kuhara na kutapika na akakufa. Karibu wiki 2.
Oh. Sasa wakati alitapika, kuhara na akaaga, ndio sasa ulipata ujumbe ya kwamba alikuwa na ugonjwa fulani.
Wale walikuja kwa matanga mimi sikujua. Wale wa kukuja kwa matanga, bibi mmoja akajitokeza akaniambia, twende mahali. Twende tupimwe nione hii ilikuja aje na iko namna gani. Na nikaenda hospitali Kakamega, wakanipima, nikapatikana mimi ni mgonjwa. Na nikaanza kuendanga kliniki.
Oh, sasa mzee vile alijua ya kwamba amepata hiyo ugonjwa, alijificha. Wewe hukujua anagonjeka ugonjwa ya AIDS.
AIDS.
Hukujua, ulifikiria?
Mimi sikujua, hata yeye mwenyewe hakujua, hata hakuendako hospitali yoyote.
Alikaa tu akigonjeka, akifikiria ni ugonjwa ya kawaida mpaka wakati aliaga. Baada ya hiyo ndio rafiki akakuchukua, akakupeleka hospitali, ndio ukapata ya kwamba uko na ukimwi.
Akanipeleka. Ndio.
Oh, sasa wakati ulipata hivyo, ulifikiria nini? Wakati uliambiwa bwana yako amekufa na amekuwa na ukimwi, ulisikia namna gani?
Wengine hata walikuwa wanaanguka, wanakufa, wanasirai, wanawarudisha, lakini mimi kwa sababu nilikuwa mtu wa kutubu na kuomba. Na bishop wangu aliniambia kutubu na kuomba itafanya roho yako haitakuwa roho ya kustuka stuka na kuanguka. Mimi nikaendelea hivyo, sasa si kustuka.
Ukakubali tu ukasema ni sawa.
Ni sawa.
Alafu daktari akakwambia namna gani?
Hata madaktari walikuwa wanaogopa hata kuniambia, lakini hiyo masiku watu walikuwa wanakufa kweli. Lakini wakati waliniambia, mimi nikawatia moyo tena. Nikawaambia hata kama ni gani ni gani, hata mkiniambia hamutaonako kitu yoyote kwangu. Na kweli hawakuonako kitu yoyote.
Sasa kutokea hapo ndio ukachukua hatua ya kuanza kutibiwa ama ilikuwa aje?
Nilikuwa natibiwa tu, naenda kwa clinic, CD4 yangu iko juu, naenda iko juu, naenda mpaka miaka karibu mwaka wa 1900. 1009.
Ndio sasa ikaonekana imerudi Oh.
chini kidogo.
Sasa hiyo inaonekana ikiwa juu, hiyo ugonjwa iko juu sana. Oh.
Ikiwa chini sana CD4, ndio wewe sasa uko vibaya.
Oh. Ehe.
Yaani malaria ikikuja kidogo, wewe uko chini. Kitu yoyote ikikuja kwa sababu hauna kinga ya mwili.
Oh. Ehe.
Kwa sababu hiyo magonjwa inararua kinga ya mwili.
Oh. Sasa daktari wakakupa ushauri na wakaanza kupatia dawa. Sasa ulikuwa unameza, unaenda unapimwa mpaka vile ulikuja kwa standard mzuri.
Sasa nilikuwa naenda, wananipima.
Mm. Ehe.
Naenda, wananipima. Wakanipea ile dawa inaitwa Septrin.
Ehe.
Nikaendelea tu na hiyo, na hiyo, na hiyo. Nikafika mahali nikagonjeka vibaya na nikaenda kwa madawa. Hiyo madawa nilikuwa nameza madawa mbili, jioni na asubuhi.
Mm. Mhm.
Sasa saa hii nameza tu dawa moja jioni.
Ehe. Kwa sababu saa hii kinga iko vizuri.
Iko tu mzuri.
Oh, sasa tena ugonjeki gonjeki saa yote saa hii. Eh.
Sigonjeki.
Hata mimi nikiona unametameta umeng'ara, siwezi jua kama uko hivyo kama hujasema. Mimi naona tu uko tu kama watu wengine.
Hey, waliniambia maneno, wakaniambia kaa hivi, kaa hivi.
Ehe.
Na nikienda kwa kanisa natubu, naomba.
Eh. Ehe.
Ni sasa nikafuatilia. Nilifuatilia kanisa, nikafuatilia daktari.
Oh.
Ndio unaona niko hivi.
Eh. Sasa wewe umemaliza miaka mingapi na ukiwa positive?
Sasa bwana yangu alikuwa na mke mwingine.
Mm.
Hao walikuwa wanagonjeka, walikuwa wanakaa Nairobi.
Mm. Ehe.
Walikuwa wanagonjeka, wanagonjeka. Sasa sijui nilipata hiyo magonjwa mwaka gani.
Ah, nasema oh, huwezi kujua kwa sababu wakati ulipimwa ndio ukajua, lakini hukukuwa umejua.
Siwezi kujua. Sikuwa najua.
Oh.
Sasa mwaka siwezi tambua.
Kwa hivyo ningependa kuuliza, daktari alikwambia ukitaka kukuwa na nguvu na ukae vizuri, ukae namna gani kwa upande wa nyumbani na chakula?
Daktari alinielezea hata watu walikuwa wanatembea kwa manyumba kwa manyumba wakifundisha watu hiyo masiku.
Kuwa tu. Eh. Eh.
Sasa walituambia hizi mboga ni chakula mzuri.
Eh. Eh. Oh.
Hii risotsa ni chakula mzuri.
Eh. Eh. Si unaona, mimi naona tu watu wanasema nataka kula managu, nataka kula managu, kumbe iko na faida sana kwa mwili.
Yaani iko na faida managu, yani hata hii kanzera.
Eh. Mm. Mm.
Usiseme ati mpaka nikuwe na nyama, nikuwe na kuku, nikuwe na samaki ndio nikuwe fresh. Hapana.
Eh.
Unakula tu kila kitu.
Eh.
Na usikae njaa sana, acha hata hii uji.
Eh.
Koroga uji, kunywa, jisikie unakula kitu mzuri.
Kunywa. Oh.
Ujisikie.
Sasa hii mboka ndio waliwaambia mkule kabisa.
Mboga.
Eh.
Mboga tukule, kama ndizi tukule, machungwa,
Mm. Eh. Sasa ndizi waliwaambia kani hasa yenye mnaweza weka maanani kukula, yenye imeiva ama yote tu ya kupika na oh.
yote tu. Yote tu utaweza kula.
Eh. Alafu tena viazi.
Viazi utakula, muhogo utakula.
Eh. Eh.
Hiyo ni kitu mzuri sana.
Oh. Kwa hivyo inafaa kama kuna mtu anakusikia na ako na shida kama yako, awe apende kukula hiyo chakula ndio akuwe na nguvu.
Chakula. Ndio, hata serere, hata miro, hata mrenda, kula.
Eh. Yote. Eh.
Usifikirie manyama na vitu mbalimbali.
Eh. Kwa sababu ukifikiria kula vitu mbalimbali, sasa hiyo si yenye daktari amekwambia.
Hapana.
Daktari anataka ukule mboga kwa wingi. Na kwa upande wa kufikira alikwambiaje? Alikwambia uwe mtu wa kufikiria sana ama
Hapana. Aliniambia, sasa saa hii wewe umekatika kitu.
mm. Eh, eh,
Umekatika kitu yenye inaitwa nguo ya kulinda magonjwa.
eh,
Akaniambia, sasa wewe usiwe mtu wa kufikiria sana.
eh,
Usiwe mtu, na mimi nikamwambia, hata mimi tena nilikuwa nafunza hawa madaktari. Nikamwambia mimi natubu, niko na bishop wangu ananielezea kutubu na kuomba.
eh, eh,
Sasa sina mtu wa kusutuka sutuka nikipata neno yoyote.
eh. Neno likitokea unajua tu lazima litokee na litaisha, kwa sababu hakuna neno lenye linaweza tokea na liwache kuisha.
Ndio. Yeah.
Kwa hivyo wewe si mtu wa kustuka. Yes.
Si mtu wa kusutuka sutuka.
Si mimi naona sasa mwili yako hata siwezi amini.
Na alikuachia watoto?
Aliniwachia watoto 8.
Ehe.
Watoto wawili walikuwa wanakufa hata kama yeye angali.
Eh. Eh.
Sasa niko tu na watoto wangu 6.
Na sasa hao watoto sita, kuna mmoja mwenye anaweza kuwa ako affected, alipatikana na madhara kama hiyo?
Hapana.
Wote ni wazima.
Hata wale ule wa mwisho kabisa nilizaa 2000.
Mm. Ehe.
Amemaliza shule, nilimpeleka hospitali hata Webuye hata wapi, hana chochote.
Mm. Koko. Ehe. Si unaona Mungu ni mwema. Sasa we ndio mzee, tena we ndio mama kwa hiyo boma.
Ndio.
Unalea watoto wako na unakula timboka, unakula mboga mingi, ndizi na unakaa.
Ndio.
Sasa unajua, mimi nilikuwa nafikiria watu kama nyinyi, sasa mnakula tu samaki, kuku, kumbe mboga ndio inajenga nyinyi.
Mboga ndio inajenga mwili.
Eh.
Hii vitu viko na mafuta nyingi, tukikula sana, Kweli kama iko tunakula.
Mm. Mm. Oh.
Lakini utaweza kuwa hata huko nyumbani hauna chochote, hasa unafikiria vile niko hivi, nitapata wapi pesa ya kununua vitu vitamu tamu?
Mm.
Hapana.
Mm.
Chuna tu seveve yako, kula, chuna hata nini mrenda, kula.
Eh. Sasa kuna wamama wengine wajane kama wewe na wamekataa kuenda kanisani. Wametoroka kwa boma, wameenda tu kutembea huko nje, wanafanya tu vituko. Unaweza kuwapatia ushauri gani?
Oh, ukitaka kulinda watoto wako kama Bwana anakuachia,
Mm. Eh.
kitu ya kwanza karibisha Mungu kwako.
Ehe.
Kitu ya pili, omba.
Mm. Eh.
Ambia Mungu, nipe ujasiri wa kulinda hawa watoto.
Mm.
Mimi sasa ndio mama, ndio baba.
Eh.
Na ukikaa jioni, fundisha hawa watoto.
Ehe.
Lakini hata mtoto wako ataweza kupika.
Eh.
Ukifanya tu ulete mwanaume kwa nyumba, unajua mtoto wako hapendi.
Eh. Hawezi penda baba mwingine.
Hawezi.
Eh. Sasa mambo kama hii yenye unasema, ukileta bwana mwingine kwa nyumba, watoto wako hawawezi kupenda. Ulijaribu kwa sababu uliwachwa kama bado wewe ni mchanga ama hukujaribu kuleta?
Sikujaribu.
Oh, wewe ulivumilia.
Hata siku moja sikujaribu.
Eh.
Mimi nilisema tu Mungu, kwa miaka yangu hii 60, mimi nimetoshea.
Mm. Eh. Eh, niko sawa.
Ni nini ambayo sijafanya?
Eh. Mm.
Mimi sasa ni kulea watoto na kuendea Mungu, na mimi niombe Mungu aniongezee masiku.
Mm.
Saa hii niko na wajukuu.
Eh. Eh.
Wajukuu wengine form 2, form 3, wengine wamemaliza shule.
Eh, Mungu anakupenda. Ehe. Sasa hapo umetueleza vizuri vile inafaa mjane akae kwa boma yake akiwachwa, vile anaweza kulea watoto wake. Akileta baba mwingine kwa boma, watoto hawatampenda. Hiyo sasa tunaambia wamama ambao ni wajane, kama ulikuwa umeshaanza kuona ya kwamba hutaweza maisha peke yako, ukiamini Mungu ili akuwe baba yako, atakusaidia na atakulindia watoto, atakupatia akili vile utalea watoto. Kwa hivyo mama mjane, mahali penye uko, ukisikia mafundisho ambayo tunaambiwa na mama mjane, mimi si mjane, mama mjane vile anakueleza, uyafuatilie ili uweze kujenga imani yako. Sasa tunapotoka hapo, ningependa nikuulizie upande wa wokovu. Uliokoka kama mzee amekufa ndio ukaona shida ni nyingi ukaenda kanisani? Kwa sababu watu huwa wanasema shida ndio zinapeleka watu kanisani, lakini mimi najua Mungu ndiye anaita mtu kuenda kuokoka. Uliokoka kama mzee bado ako ama alikufa ndio ukaokoka?
Nilikuwa nimeokoka kitambo.
Ehe.
Kuanzia 94 nilikuwa mwokovu.
Mm.
Na nilikuwa nimefuatilia sana mambo ya Mungu.
Oh. Ehe. Ndio kwa sababu unafaulu. Eh.
Kwa sababu wakati nilikuwa mtoto nilikuwa naenda kanisani kwa sababu nimevaa nguo mzuri, nimevaa kiatu, lakini saa hii siwezi enda kanisani kwa sababu niko na nguo mzuri, naenda kwa sababu ya roho yangu.
Mm. Eh. Eh. Mm-mm. Amen.
Naambia Mungu, Mungu unitakase na uniongezee masiku na niweze kuona hata wajukuu.
Eh. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Ehe. Amina.
Yaani
Eh.
Naambianga Mungu hata na asante kwa miaka yenye umenipea.
Sasa
Asante. Wengi wamekufa.
Sasa naona hapo mahali shida iko. Kwa sababu bwana yako alikuwa na bibi mwingine mwenye alikuwa ameleta kwako, mkuwe wawili.
Ndio.
Hao wakukuwa wameokoka yeye na yeye, wakakufa. Bibi akakufa, bwana akakufa. We mwenye uliokoka ukabaki mpaka saa hii we ndio huyu. Hiyo inamaanisha kwamba ukitaka kuishi maisha marefu, hata kama utakuwa umepata shida fulani katika maisha yako, ni kuokoka na ukae ndani ya neno la Bwana.
Ndio.
Ndio sasa utasongesha miaka. Si unaona hao vile walikuwa hawajaokoka walienda, lakini wewe vile umeokoka na ukajua Mungu, hilo neno limekulea mpaka saa hii. Kwa hivyo tunahimiza mjane, mahali penye uko kama hujaokoka, tafuta kanisa ama bishop ama pastor yoyote akuombee, uokoke na maisha yako itakuwa mazuri. Utapata mafunzo kanisani, utapata maombi na unameza dawa na kukula hiyo vyakula ambayo mmeambiwa, na utasongesha maisha yako itakuwa marefu. Unaona mama anatuambia kwamba ako na wajukuu, sasa anangojea vichukuu na ako karibu kuona vitukuu kwa sababu mjukuu wake wa kwanza amemaliza university. Sasa hiyo inamaanisha kwamba kukaa kwa wokovu ni kitu ya maana kabisa. Kama wewe ni mjane, tafuta kanisa, enda kanisani, uokoke kuanzia leo, maisha yako itakuwa marefu. Sasa Mama Alice, ningependa kuongea na wewe kuhusu watu wa familia.
Ndio.
Watu wa familia, wakati mzee wako aliaga na akakuacha ndani yao, walikuchukua namna gani?
Watu wa familia, we mwenyewe ukikuwa mtu mwenye hawapendi, wewe ukijua huyu anipendi na huyu ama anataka kuchukua kitu fulani kitu fulani, jifanye hauoni, jifanye hata hausikii. Wewe hata ukisikia huyu alikuwa anasema hivi, huyu alikuwa anasema hivi, na wewe mkikutana na yeye, hata akikuja msalamie, mkaribishe, hata kama ni shemeji yako, hata kama ni mama yako mwingine, wakaribishe tu, wasijue wewe umejua.
Umejua. Oh. Sasa we unaishi tu nao vizuri kwa sababu haufatane na mambo yao.
Mzuri.
Sasa we unaona kama sasa mama mjane, we unachukia mashemeji zako, unachukia mama mkwe, badala ya ushikane nao na kuwaelewa na kukaa nao katika njia ya utaratibu, unachukia.
Sifatani.
Sasa leo ningependa kuambia kwamba utaenda uombe mama mkwe msamaha na mashemeji zako na mkae pamoja, na ujifanye ile maneno wanakuambia, kama unajua ni magumu, ujifanye kama husikii. Na kama unajua kwamba imekuumiza, unaweza enda kanisani uambie mchungaji, atakuombea, atakupa ushauri na moyo wako utapata amani. Sababu mama anasema kwamba yeye hakuchukiana na shemeji ama mtu yoyote kwa sababu hakufungua masikio kusikia yale ambayo ilikuwa inasemwa. Unajua wakati shida imetokea watu watasema lolote, wanaweza hata kukubandika maneno ambayo hujui, na ukiwa wa kusikia sasa utaharibu kila kitu. Sasa hiyo kuna wamama ambao wakiwachiwa shamba, ng'ombe, wanauza hizo vitu zote, boma linabaki bure. Kama wewe shamba yako bado iko yote ama ulianza kuuzauza na kujifurahisha nayo?
Hapana, shamba yangu ingali yote.
Iko yote. So unaona sasa kama wewe ni mama mjane na umewachiwa shamba, umewachiwa mali kidogo, itunze ilee watoto. Usiuze kwa sababu ya kuenda kujirembesha ili uonekane. Jilinde, ujitunze vizuri, nayo itakusaidia na italinda watoto wako. Mtazamaji, tunashukuru Mungu kwa sababu ya kuwa pamoja na sisi katika kipindi hichi ambayo tumekuwa tukifundishana na Mama Alice Mwati. Ninaomba tusome neno la Mungu kidogo alafu tuombe. Andiko letu lenye tunasoma leo inasema kwamba Timotheo wa kwanza 5 mstari wa kwanza. Mzee usimkemee bali umuonye kama baba na kijana kama ndugu. Sasa mama amesema ya kwamba katika maisha yake alikuwa akiona shemeji anampokea kama shemeji, akiona mzazi anampokea kama mzazi, na mambo yenye walikuwa wanasema yeye hakuwa anasikia, alijifanya bubu. Kwa hivyo ningependa kuambia mama mjane mahali huko, usisikie mambo yote kutoka huku na huku, itakuchanganya na iharibu akili yako. Kwa hivyo ningependa mama Alice uambie mtazamaji neno, alafu tufunge kwa maombi.
Mtazamaji, mimi kama mjane nahimiza wajane. Kwanza wajane wenye wangali young. Hao wajane wengine wao wanasumbua sana kwa sababu wanataka shemeji yao awarudishe. Na huyo shemeji hata ukimwangalia ako tu na shida, hata watoto wake na bibi yake ni shida. Ni ya nini mkosane tu na mwanamke mwenzako? We vumilia na watoto wako, kama shamba iko, shika jembe, limia watoto wako wakule na waende shule. Na kitu ya kwanza, ita Mungu akupee akili, vile nilikuwa nasema mwanzo, akupee akili ya kulea hawa watoto. Unajua watoto tena watakushinda kwa sababu wewe ni mjane na wewe ni mumama. Bila Mungu hautawezana nao. Hata kama ni watoto wawili, hata kama ni mtoto mmoja, hakuna siku utaenda mahali pengine urithiwe kama huyo bwana yako mwenye alikuwa anakurithi. Ninakuomba, kaa kwa boma, linda mtoto wako.
Mama Alice Mwati, Mungu akubariki sana kwa hiyo mafunzo yako ambayo umefundisha mama mjane. Najua ya kwamba ameipokea na ataitunza. Ningependa tuombe kwa sababu ya kipindi chetu cha siku ya leo. Tuamini. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa sababu ya kipindi cha Jifunze na Mama Mjane. Wewe ni Mungu wa rehema, utagusa kila mama mjane mahali penye wako, wapatie amani na hekima na ujasiri ya kutunza watoto wao. Tukiona wako na amani na utulivu, tutasema na asante. Hata naombea mgeni wetu wa siku ya leo, amesema ya kwamba amelinda watoto, wamekuwa wakubwa. Mungu wa amani ukazidi kumuongeza miaka na kumtia nguvu. Asante kwa sababu Mungu wetu utazidi kuonekana katika wamama wajane kupitia katika maandiko.
Yes.
Umesema ya kwamba mjane wewe unamtambua kuliko wanadamu.
Yes.
Tunakataa ubaya wa kila aina ambao unafunga mama mjane katika jina la Yesu Kristo, ikapate kushindwa. Asante Bwana kwa sababu utawatunza.
Asante.
Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Mungu amani akubariki sana.
Asante.
Hadi wakati mwingine tutaendelesha hii kipindi na uendelee kuwa mama mtulivu.
Asante. Asante. Amen.
Amen.
Asante.
Bye bye, tutaonana tena.
Asante sana. Bye.
Mungu wangu umenitoa mbali, ndiposa nakuinua. Umenitoa mbali, umenitoa mbali, Mungu wangu umenitoa mbali, ndiposa nakuinua.